Karibu sana katika season 2 ya maisha ya kijana wa kazi ndani ya jiji la Dar. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya kwanza kijana wa kazi alikuwa chumbani kwa bosi wake akiwa amelala na mke wa tajiri. Ghafla walishtushwa na mlango ukigongwa kwa nguvu na waliamini wako peke yao, hivyo waliendelea kufanya kwao, huku mama mwenye nyumba akimsaliti mumewe kwa kutembea na kijakazi wake. Je, nini kitafuata? Twende pamoja. Tukapitiwa na usingizi kwa muda kidogo. Ghafla tukashtushwa na mlango unagongwa. Ukagongwa tena kwa mara ya pili, tena kwa nguvu. Nilitetemeka, macho yalinitoka. Sikujua nani anagonga mlango, ama ni baba mwenye nyumba ama ni Janeti. Sikuelewa muda huo. Nikaona hapa sio pa kukaa tena. Baada ya mlango kugongwa tena kwa mara tatu, niliruka toka kitandani, nikakota nguo zangu nilizokuwa nimevaa, yaani boksa na bukta yangu niliyoikata kwenye magoti. Nikaona kuna mlango kwa pembeni, nikakimbilia huko haraka mno. Kumbe niliingia bafuni huku nikiwa natetemeka mno, mwili umeloa jasho. Yaani ukisikia leo ni kuuawa, basi niliamini leo ndo imefika. Nikiwa kama sekunde kadhaa nimeduaa, sijui nini cha kufanya. Ghafla nilisikia tena mlango umefunguliwa. Nikajiuliza, kumbe hata mlango hatukufunga. Maskini we. Nikasikia Karina anafoka, unaingiaje chumbani bila hata kukaribishwa? Unafanya chumba changu kama choo, yaani unajiingilia vile unavyotaka wewe. Mama Karina nikajiuliza anamfokea nani? Lakini pembeni sauti nyororo ikajibu, Mamu. Nikaona kimya, najua dadi hayupo, nikahofia labda hauko poa. Karina akasema tena, hebu toka nivae, sijavaa, niko uchi kabisa. Yaani iwe mwanzo na mwisho kuingia chumbani kwangu bila kukaribishwa. Usije ukaleta mazoea hayo tena, umenisikia? Nilijiuliza ni nani anaambiwa huyo, sababu sauti ilikuwa ngeni kabisa kwenye masikio yangu. Sikuwahi kuisikia sauti kama ile ndani ya nyumba ile toka nimekaa, na takriban miezi miwili sasa. Jibu tena, jamani mamu, ina maana haujanimisi hata kidogo mwanao? Karina akajibu kwa upole tena kwa kusisitiza, Silva mwanangu, nilikumisi sana. Hebu nenda chini tutaongea. Niamke nikaoge kwanza. Tutaongea mwanangu. Sijisikii vizuri sana leo mama yako. Ndio maana niko nimepumzika kitandani. Oh, nikajua kumbe ndo yule Silva mtoto wao ambao wanamwongelea mara nyingi, lakini sikuwahi kumuona. Da, nikasema labda nijaribu labda kuchungulia kama nitaweza kumuona. Nilisikia sauti ya Silva ikijibu, sawa mamu, nakusubiri. Kaoge tena, samahani sana kwa kukwaza mamangu. Nikachungulia kidogo na mimi Niliona mgongo tu na kiuno chake chembamba. Hakika alikuwa na umbo zuri, japokuwa sikubahatika kuona sura yake. Niliishia kuona tu sketi fupi na mapaja yake yakiwa manene meupe. Kasema huyu Karina inaonekana ni mzuri sana. Basi baada ya kutoka nje Karina, nikafungua mlango kutoka bafuni, nikarudi chumbani alipo Karina. Baby, natokaje huku ndani na mwanao tayari yuko hapo chini? Baby, usijali, wala hakuna kitakachoharibika. Kwa penzi ulilonipa leo, nitakupa zawadi. Ila sasa jua nishakuwa mpenzi wako. Nikikutaka muda wowote, wewe unakuja. Sawa my love? Nikasema sawa baby. Mimi mwenyewe nilijishangaa maana kumuita mama mtu mzima baby. Da. Akaniambia kabla hatujaenda kuoga, naomba fungua hiyo drawer hapo. Kuna hela utoe hapo, nataka ununue nguo na boksa zako, huwa unapendeza. Nikasema asante sana. Nikafungua ile drawer nikatoa kumi kumi, zilikuwa nyingi tu. Sikuhesabu, lakini nikamuuliza nichukue zote hizi? Akasema baby ndiyo, zote hizo ni zako na nitakupa nyingi zaidi ukiwa unanipa penzi tamu kama ulilonipa leo. Sasa tukaoge tafadhali, kisha nitachora ramani jinsi ya kutoka hapa. Nikasema asante sana huku nikitabasamu. Uoga ulinitoka kwa sababu nilichokuwa nawaza ni jinsi ya kutoka tu. Basi tukaingia kuoga huku tunasuguana, nikiwaza zile hela alizonipa Mama Karina. Hakika hisia zilirudi tena upya. Nikamwambia Karina, ona sasa mwenzako tayari nishakutamani. Karina akacheka akasema, baby hapana, nimechoka, naumwa sana huku. Jinsi ulivyonifanya siwezi tena kurudia kwa wakati huu. Nikasema hata kidogo tu baby. Akasisitiza tena, yani mwenzio nimechoka, naomba tu ujikaze. Nikasema sawa, usijali. Mie nikajikaza. Tukamaliza kuoga, akavaa, akatoka nje, akaniacha pale chumbani. Akaniambia subiri kidogo. Nawaza ni mbinu gani atatumia Karina kunitoa chumbani bila kuonekana. Basi baada ya muda akanitumia meseji, toka moja kwa moja usigeuke nyuma. Nikaisoma meseji ile kwa makini mno. Nami nilifanya kama jinsi meseji ilivyonielekeza. Nilivyotoka nje nilivuta pumzi kwa nguvu, maana sikuamini kama nimetoka salama. Baada ya kutoka, akili yangu ilikuwa inamwaza Silver tu, nikitamani kumwona. Nikarudi chumbani kwangu nikahesabu zile hela, ilikuwa kama 150,000 hivi. Nikatoka nje nikaendelea kuzugazuga nikifanyafanya usafi ili niweze kumuona Silver. Sasa wakati naendelea, mara kidogo akaja Janeti akasema, we Jaki, ulikuwa wapi? Nimekutafuta sana, mbona sijakuona kabisa maeneo haya. Nikasema nilitoka kidogo, kwa nini unaniulizia? Akajibu, nimekuulizia ili kama utakuwa umekula kwa sababu chakula kilishaiva muda mrefu. Au ulikotoka umekula? Nikasema hapana, nina njaa sana, tena kama ya watu 10 hivi. Akasema twende jikoni ukale chakula. Tukaongozana hadi jikoni kupitia mlango wa nje, kuingia moja kwa moja hadi jikoni. Akanipakulia msosi nikaanza kula kama nakimbizwa vile, maana nimetoka kuendesha kontena kubwa mno, yaani Semi na mtoto wake. Da, wakati naendelea kula, Janeti akasema, wewe mbona unakula hivyo? Yaani kama unakimbizwa. Nikasema nina njaa mno leo Janeti. Akacheka akanipa juisi ya baridi, nikaikata yote mara moja bila hata kupumzika. Mara Karina akaja akanisalimia, hujambo Jackson, huku anarembua macho yake. Mimi nikamjibu sijambo, shikamoo mama. Akasema hivi hiyo shikamoo huku mjini ya nini Jackson? Mimi nikacheka. Akauliza umeshiba? Nikasema ndio. Akasema sidhani, maana umesafisha sahani utakuwa hujashiba. Hapo najua kabisa yani hujashiba mwanangu. Akaita, we Janeti, bado sijala ila nyama zile nyingi sana, hebu mpe Jacksoni, mimi sitaweza kula. Nataka kijana akirudi Mwanza awe amenawiri kidogo, wajivunie kwamba ametoka kwa Mama Silva, amependeza mno. Basi wote tukacheka. Yeye akasema, Janeti, hakikisha Jackson anakula vizuri, tena mpakulie chakula kingi kila siku, sababu kazi anazofanya ni nzito sana. Sawa Janeti? Janeti akasema sawa mama, nimekuelewa. Mie nikatabasamu nikamwangalia Karina, akanikonyeza kwa jicho hivi, nikacheka, akaondoka zake. Basi Janeti akasema, kazi gani ngumu mwenzetu unafanya hadi upewe chakula cha kutosha? Mimi nikacheka nikamwambia, huoni bustani na huo uwanja ulivyopendeza, unafikiri ni kazi rahisi? Na kufungua geti kwenyewe, si unajua geti kidogo ni zito. Bora bosi wangu kanionea hata huruma. Janeti akacheka sana. Mie mwenzio najua kwa nini nimeambiwa lile chakula cha kutosha. Kazi yangu ni kuendesha makontena makubwa. Mie nikaendelea kula minyama na kuku zile zote, si unajua Wasukuma tunavyopenda nyama. Nikaitandika haswa. Sasa nikiwa nakula huku napiga stori, nikiwa bado niko na Janeti, akaingia mdada mmoja mnene haswa, sio mnene kivile, ana hipsi na anatako sura nzuri sana. Kigauni alichokivaa nikatambua kuwa huyu ndo Silva, maana nilimuona chumbani kwa mama yake akiwa anatoka na kigauni kile kile hajabadili. Janeti, mimi sitaki kula mawali yenu, nataka chipsi tu, nifanyie mpango basi, aliongea Silva. Janeti akasema sawa, na kukaangia sasa hivi. Silva akaniangalia akasema, wewe mambo Nikageuka nyuma kuangalia kama kuna mtu ananisalimia wakati nimekaa mimi peke yangu tu hapo. Silva akacheka na kusalimia, wewe hapo unaitwa nani vile? Nikapatwa na kigugumizi nikasema mimi naitwa Jackson. Akasema okay, naitwa Silva, ndio nimerudi leo, nilisafiri. Nikasema okay, sawa, karibu sana. Basi akanisogelea na kusema umemaliza kula? Nikasema ndiyo. Basi naomba unisindikize mjini mara moja. Nikasema sawa, naomba nikabadili nguo zangu. Sikumuelewa. Wakati natoka kwenda kubadili nguo chumbani kwangu, nikashangaa ananifuata kwa nyuma hadi chumbani kwangu. Huyu mtoto vipi? Nikajiwazia. Tulivyofika nikamwambia kaa hapo sebuleni, ngoja nibadili kwanza nguo zangu ili tuweze kuondoka. Akasema sawa. Hapo mie tamaa ishaniingia. Mtoto mzuri, kifua kimesimama na sio bonge kama mama yake, ana mwili kama marehemu Masogange hivi. Ah, sura nzuri. Basi nikaingia chumbani kubadili nguo nilizokuwa nimevaa. Nikatoa nguo zote, nikawa nimebaki uchi. Najiangalia huku kichwani namuwaza Silva. Ghafla mashine yangu ikaanza kusimama. Si unajua tena udhaifu wa wanaume kutamani tamani. Da, nikiwa naendelea kubadili nguo tena sina hili wala lile. Ghafla nilishtuka mlango umefunguliwa, nikashtuka maana nilikuwa sijavaa nguo. Akasema, we Jackson, mbona unachelewa hapo? Da, kugeuka hivi ni Silva ameingia moja kwa moja ndani. Nikadua, nikashindwa hata kujifunika. Mtoto akaa ameniona jinsi nilivyo. Kwa kumtazama ye mwenyewe aliduaa, ameshika mdomo wazi, macho amemtoka kweli. Mtarimu wangu huku ukiwa umesimama, yaani sijui cha kufanya. Da, nikawaza hii familia ina matatizo gani? Hawajuagi kugonga mlango, wao ni kuingia moja kwa moja. Da, basi ikabidi nifanye njia ya kujiziba kama mwanaume, ila ghafla wakati naendelea kufanya vile, nilimwona Silva kageuka akaondoka spidi mno. Sikuelewa cha kufanya. Nilivyovaa bukta yangu nikawa natoka nje, nikakutana na Janeti. Aliniuliza, Janeti, wewe mbona Silva katoka mbio? Kuna nini huku kwako? Nikasema sijui mimi, nilikuwa ndani tu hapa, sijamfanya chochote, labda kaitwa na mama yake. Janeti akaniangalia akasema, wewe endelea tu na watoto wa mabosi, hakika nakwambia watakutokea puani. Mimi nikamwambia kama unanionea huruma nipe wewe basi, ili nisihangaike na watoto wa mabosi. Janeti, umesemaje? Nikamshika kiuno nikamminya hivi, akalegea, akasema aka mie sitaki, naomba uniache mambo yako, hebu niache niende zangu.
Nilikuja hapa nikufuate ukanifungulia bomba la maji kule nyuma, maana limekaza nimeshindwa kufungua. Nikasema poa, twende zetu, tukaongozana. Wakati tunaenda taratibu nikawa namchombeza Janeti. Baada ya kuona Nandia amekimbia, nikaona hii ndo nafasi. Janeti, hakika unaniweka katika wakati mgumu. Sisi wote huku ndani ni wageni, tujawahi kutoka nje, tuko tunashinda kutwa humu ndani. Unaonaje tukisaidiana? Akaniuliza tusaidiane nini? Nikamwambia naomba tushare utamu humu humu ndani. Akasema wewe huko ulikotoka, huko kwenu Mwanza, tena Wasukuma mlivyokuwa na sifa ya kuoa mapema, hauna mtu? Nikamwambia nina muda mrefu kweli sijakutana na mwanamke. Akasema mimi sitaki bwana, huku akitangulia akitingisha tingisha tako lake lile. Nikamwambia na hilo tako lako mama, unazidi kunitia uendo wazimu kabisa Janeti. Ujue wewe ni mzuri sana Janeti. Hakika leo nakupa siri msikilizaji. Mwanamke ukitaka umpate kiurahisi, wewe anza kumsifia. Hata kama unaona sifa hazimfai sana, lakini jaribu kumsifia. Kuna kitu atajifunza kutoka kwako na utampata kiurahisi mno. Huenda aliyekuwa naye hakuwahi kumsifia. Akaniambia huo ni uongo. Nikasema kweli, nipe penzi Janeti, au nataka nitoke huko nje nikatafute wa huko nje? Akasema shauri yako, kuna magonjwa siku hizi. Nikasema sasa nipe basi mpenzi wangu. Tukawa tumefika nyuma ya nyumba, nikaangalia huku na kule, hakukuwa na mtu. Wakati huo Janeti akiwa ameinama anachomoa mpira kwenye bomba lile la maji. Basi mimi nikamshika kiuno, akashtuka na kunyanyuka. Mimi nikamwambia, vipi mama, unawaza nini? Mimi niko hapa, naomba tufanye kama nilivyokuambia Janeti. Ananiambia Jackie, niache bana, tutaonekana ujue, na mimi bado napenda kazi yangu, tena naitaka mno. Ukoje lakini Jackie? Nikasema usifanye hivyo, unaonekana unataka lakini unajifanya kama vile hutaki. Kwa nini lakini Janeti? Janeti, naomba acha hizo. Sawa. Nikambusu shavuni, afu nikamwambia usiku uje chumbani kwangu nikupe penzi la Kisukuma Janeti. Muda huo Janeti hakujibu chochote. Nikamwacha, nikafunga bomba, nikaondoka, yeye huku yeye akiwa bado amesimama tena ameduaa tu. Nikarudi chumbani kwangu, nikajipumzisha mpaka saa 1 jioni. Nikashtuka baada ya simu kuita, nikaangalia nani anapiga simu wakati huu. Kumbe alikuwa ni Karina. Nikaipokea simu. Akasema uko wapi, mbona sikuoni? Nikasema nilikuwa nimepumzika huku kwangu. Vipi, kuna kazi unataka nije nikufanyie? Akasema hapana, Nilikumisi tu mpenzi. Nikasema umenimisi nije sasa hivi? Hapana, nilikumisi kukuona tu, sio mengine. Nikacheka akasema basi toka uje ule chakula leo, nimepika mimi kwa ajili yako, au nimtume Janeti akuletee? Akasema hapana, nakuja kula huko huko. Akasema sawa. Sikuamini maisha yangu yamebadilika tu, yaani kutoka kwa mfungwa geti ghafla napewa tu heshima na mama mwenye nyumba. Da, basi nikaoga muda huo. Nilivyooga nikatoka hadi sehemu ya kulia chakula. Kikweli Silva toka alivyokuja alinivutia mno kuliko yeyote yule. Moyo wangu ulihisi kumhitaji Silva. Nilihisi zaidi kumtaka tena kumpenda sana. Sikuwahi tekwa na mwanamke akilini, lakini Silva aliniteka. Basi nikaenda jikoni nikamkuta Janeti, kapendeza kweli, kajiremba. Na wakati huo yupo anaandaa chakula. Haikuwa kawaida ya Janeti kupendeza vile, labda sababu ya maneno niliyochombeza mchana ule. Da, jinsi alivyokuwa Janeti, hakika ndani ya kuvaa chochote, lakini dera lile lilionyesha kabisa umbo lake jinsi lilivyo, yaani jinsi alivyokuwa ananilemburia. Nikasema Janeti anazidi kunichanganya na yeye. Akaniuliza, umeamua kuja? Nikasema nililala, ila leo mbona umependeza mno. Akatabasamu, akanipakulia chakula, alinijazia kweli minyama, akanipa juisi, si unajua tena Wasukuma. Mimi kula nakula kweli, yaani kikitengwa chakula nakula hasa sitanii. Basi nikakaa, maana kulikuwa na kiti jikoni, nikaanza kula. Akaja Silva, alivyoniona alikosa pozi, akaniangalia huku anarembua macho yake, afu akasema, Jackson, nataka leo nifundishe hesabu, maana baba aliniambia wewe ni mtaalamu sana wa hesabu. Oh, ndege tunduni mwenyewe, nikajiwazia kichwani. Nikasema kweli sawa, saa ngapi nataka nikufundishe? Akasema ukimaliza kula twende ukanifundishe. Nikasema poa basi. Nikala haraka haraka, lakini Janeti alinuna sana ghafla tu. Sikumjali wala nini, nikamtumia meseji Karina kuwa nawahi kulala nimechoka. Akasema sawa kipenzi changu, najua nilikuchosha mchana. Mimi nikasema kweli baby, lakini sio kweli, sikuenjoy vile, nilikuwa na hamu tu kama zote. Basi Silva akasema naenda chukua vitabu ili tuje twende wote. Akaondoka. Neti akaendelea kununa. Nikamvuta kwa nguvu, nikamwambia usinune baby, namfundisha fasta alafu nakupigia simu uje. Nina hamu sana na wewe mtoto mzuri. Akajibu sawa huku akitabasamu. Mie nikaenda kwa Silva. Hivyo muona anakuja, si tukaongozana hadi kwangu akiwa amevaa kigauni cha kulalia tu. Da, Nikawaza kichwani, yani unakuja nikufundishe huku umenivalia kigauni cha kulalia. Haya ni majaribu gani? Da, yani kimoyomoyo niliwaza mengi. Basi kikweli jinsi alivyokuwa anaonekana, kuanzia manyonyo yake yalichomoza kama ya Irene Uwoya, kitovu na chupi aliyovaa, kimcheki kifua ndo usiseme. Nikaona haya ni majaribu kweli sisi wanaume tunapitia. Nikakaa, akaja karibu yangu akasema, tunaanzia wapi? Nikaambia nipe kitabu kwanza. Akanipa, nikakifungua ukurasa. Hata akili muda huo haipo kiukweli. Nikaanza kusema tunaanza hapa. Akanisogelea hadi anapopumua nasikia. Da. Nikaanza kumfundisha, muda huo yeye ananiangalia tu. Namfundisha lakini ananiangalia usoni tu. Nikaendelea kumfundisha, mara akasema nasikia joto. Si akatoa ile kigauni chake cha kulalia. Da, sasa jamani, joto ndo unatoa nguo kabisa. Akasema mimi nasikia joto, nishazoea kupunguza nguo, siwezi kusoma huku nasikia joto. Da, alivaa bikini tu, mbele huku inaonyesha kila kitu. Akasimama akaanza kuelekea mlangoni. Huyu mtoto kanishinda mimi, nitapona kweli msukuma? Nilivyoona amefika mlangoni, ghafla nikaona anafunga mlango tena, nafungua akaja nazo. Da, nikamuuliza Silva, nini unawaza? Akasema Jackson, mimi sitaki kusoma wala nini, nakutaka wewe tu. Umenichanganya kweli, yani hata boyfriend wangu hana mashine kama yako. Sijajibu, alianza ukorofi, nikajikuta nimetembea na Silva. Yani jinsi alivyoumbika, hakika nilishindwa kuchomoa mwenzenu. Kumbuka muda huo nina ahadi pia na Janeti ambaye ni mfanyakazi wetu. Da, hakika nililala na Silva chumbani, japokuwa hapakukucha. Baada ya muda Silva aliondoka chumbani kwangu, hivyo nikakaa kidogo. Alivyoondoka tu Silva, Janeti akaja naye, ikabidi nimpe haki yake. Hivyo kwa siku hiyo moja nikawa nimetembea na wanawake watatu ndani ya nyumba moja. Tena kwa siku hiyo hiyo nilijiwazia hii tabia inakuwaje sasa? Karina ananihitaji, mtoto wake ananihitaji, bado mfanyakazi ananihitaji. Da, Karina alikuwa akinihitaji mara nyingi sana, tunajiachia bila wasiwasi. Pia hatukuwa tunatumia kinga wala. Silva naye kwa wakati wake nilikuwa namtumia meseji, anakuja nampa penzi. Janeti naye pia siku moja moja naye tembea naye chumbani kwangu. Janeti alikuwa anakuja analala, anaamka saa 10 usiku. Da, basi siku moja nikiwa pale Janeti chumbani kwangu tunafanya yetu, Ariana alikuja bila hodi, akanikuta niko na Janeti.
Alileta sana noma. Alifoka na kusema hata nisamehe tena, anaenda kunisemea kwa bosi. Niliomba sana msamaha, maana najua ninaweza kufukuzwa kazi. Ariana akasema, yaani Janeti, umeamua kutembea na huu mfanyakazi? Hakika hii mimi leo sitawasamehe, naenda kuwasemea. Nikawaza nini cha kufanya. Nilivyoona Janeti ametoka chumbani kwangu, nikabaki mimi na Ariana tu. Basi ikabidi nimbembeleze Ariana, naye alitaka penzi, ikabidi nifanye kama alivyotaka. Sikuwa na namna nyingine, sababu angeweza kusema yale. Hakika sijui kama ningepona, kibarua changu kingeota nyasi. Da, niliwaza mengi, nini ambacho kinaenda kutokea kwenye maisha yangu. Basi siku hiyo Ariana nilimpa kitu roho inapenda, nilihakikisha ameridhika kweli. Tena Ariana akanisisitiza, naomba uachane na Janeti, uwe na mimi peke yangu. Kumbuka Ariana ni mtoto pia wa tajiri yangu, hivyo muda huu nishatembea na familia nzima. Lakini yote kwa yote, moyo wangu ulikuwa bado unampenda sana Silver, maana ndio ilikuwa chaguo langu la kwanza. Yaani kila kukicha nilimwaza Silver kuliko yeyote yule ndani ya nyumba ile. Siku moja nilikuwa nimetulia zangu chumbani, mara ghafla Mama Silver akaja chumbani kwangu, akaomba tufanye pale pale chumbani kwangu. Nikamwambia najisikia vibaya kama ninauma hivi. Akaniambia pole sana mpenzi. Akachukua ile pochi yake, akafungua, akatoa karatasi moja na kunipa ile karatasi. Nikaipokea, nikaanza kusoma. Sikuelewa ni nini kipo ndani ya karatasi ile. Nikamuuliza, ni nini hii umenipa Karina? Akasema kwa upole mno, Jackson, nina mimba yako. Nikasema umesemaje? Akasema ndo hivyo, nina mimba yako. Nikamuuliza, una uhakika sio ya mumeo? Akanijibu, tokea nimefanya mapenzi na mume wangu kipindi kile nasafiri, nilikuja nikafanya mapenzi na wewe kwa mara ya kwanza, hivyo sikuwahi tena kufanya mapenzi na mume wangu zaidi yako. Nikashtuka sana, moyo wangu ulipiga mapigo ambayo sikutegemea. Nikajiwazia mwisho wangu katika nyumba hii ndio umefika sasa. Da, nikamuuliza sasa, nikawa na kigugumizi sasa, nini mimi nitafanya? Hakika kichwa kiliwaza mengi mno wakati huo. Akaniuliza tena, Jackson, mbona kimya? Unachukuliaje hali yangu? Akasema, yaani hapa nilipo naogopa mno, sijui hata nisemeje. Naogopa mume wako akijua Kumbuka mimi sina kitu, ataniua bure. Da, msikilizaji, kwa leo naomba tuishie hapa. Tukutane katika sehemu ijayo kujua ni nini zaidi kilifuata baada ya Jackson kuambiwa na mama mwenye nyumba kuwa ana mimba yake. Je, mtoto akizaliwa anafanana na Jackson, baba mwenye nyumba atachukuliaje? Ama wataitoa mimba hii? Usikose sehemu inayofuata.